Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina au Zari the Boss Lady na shabiki yake. Moja ya post ambayo ameposti Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti picha nyingi sana ambazo zimepigwa baada tu ya kutua nchini Tanzania. Lakini Zari baada ya kuposti picha hizo, moja ya shabiki yake amekuja na kuandika komenti ambayo Zari the Boss Lady aliijibu, lakini komenti hiyo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya shabiki huyo kuja na kukomenti na kusema kwamba mume wako anafanana na Baddest. Mume wako yani Shakibi wanafanana na Baddest. Lakini ukiwatazama kwa umbali ni kama vile wanaendana, ni kama vile wanataka kufanana jamani. Huyu ana sura nzito na huyu ni vile vile. Lakini Zari the Boss Lady alikuja akamtagi na kumwambia kwamba ndo nani, wacha ni Google kwanza. Yani Zarina hamfahamu Baddest. Akauliza ndio nani huyo, hebu acha ni mgugo ili niweze kumfahamu. Sasa baada ya majibizano hayo kati ya Zari na shabiki yake huyu na mfuasi wake huyu kwenye mtandao wa kijamii, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kila mmoja amekuja akaendelea kulizungumzia swala hili akiandika maoni yake. Na wewe nakusihi, hebu andika maoni yako. Je, mme wa Zari the Boss Lady ambaye ni Shakibi wanafanana na Baddest? Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Sasa baada ya Zarina kusema hamfahamu Baddest, imekuwepo gumzo huku kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuja kaendelea kuhoji kweli Zarina hamfahamu. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba lakini inawezekana kweli hamjui jamani, mbona hajajibu vibaya, angalieni jibu lake kwa uzuri. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa tutamjulia wapi na yeye haishi Tanzania, utawaweza waja hawakosagi la kusema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapo wanaoishi Tanzania na hawamjui huyu msanii, atakuwa Zari jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi tu naishi Dar na simfahamu. Lakini huyu hapa akasema hata mimi simfahamu jamani. Lakini huyu hapa akasema hata mimi napaswa nikamgugo ili nimfahamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana Watanzania baada ndo maana Mtanzania baadaye nimemjua mwaka jana, yeye je atamjuaje? Yani huyu anaishi Tanzania na ni Mtanzania, lakini Baddest amemfahamu mwaka jana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Baddest anajulikana Tanzania tena baadhi ya watu, mimi mwenyewe ndo namjua jua sasa hivi. Akaweka emoji za kucheka. Zari na Baddest wapi na wapi mpaka mjaji jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari akaja kufanya nini Tanzania? Amekuja kikazi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona wanafanana sana, lo, hata mimi niliona muda tu kama wanaendana hivi. Lakini huyu hapa akasema kwamba nasubiri uchambuzi. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema na leo kachangamka, anajibu sana komenti na nguo zake za baridi, Dar es Salaam hii yenye joto jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba high school boy wake mwenyewe Baddest haogopi hata jina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Baddest anakutaka angepita na upepo. Baddest anakutaka angepita na upepo. Watu wanasema eti Baddest angepita na upepo. Lakini huyu hapa akasema kwamba pacha wako huyo hapo Zari jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani sio mtu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila kweli jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani lazima umjue kila mtu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama hamjui afanyeje? Lakini huyu hapa akasema da, sijapenda mjue mwanangu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Nakuza sehemu za da chana nayo hiyo. Lakini huyu hapa akasema BADEST tusamee bure, ila labda ni mapacha wasiofanana au mnasemaje jamani? Akamtagi Zari the Boss Lady, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa emoji ya kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umemuona ukitembea na kopi yetu sasa. Lakini huyu hapa akasema sema haka kabibi kana tuzalau sana sisi. Lakini huyu hapa akasema kwamba wote ni Wanyakyusa, huenda ni ndugu hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wamefanana kinoma. Lakini huyu hapa akasema kwamba uongo unafanana na Gaucho wa Kenya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa lipi na wewe usikute unampenda BADEST, tuachie kijana wetu bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa shemeji, ila jifiche kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma ulitaka umwambie amefanana na wewe, uambiwe amefanana na wewe, ungechekelea mwezi mzima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani jamani kufanana ni shida, duniani ni wawili wawili jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivi Juma umeiba nyimbo gani wewe? Lakini huyu akasema kwamba na bado leo mnaita maji maana mmepaniki sana na media zenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari ni msumbufu, ni Mama Diba Voice. Unaambiwa Zarina ni msumbufu, ni Mama Diba Voice. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.